Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Baraka Muhammad Swale, mkaazi wa Kisauni. Mimi ni mama na watoto nane, lakini watoto wangu watano kazi ni muguka. Juzi kumefiliwa kitu cha kutia uchungu. Waamka wenda amsha watoto wakachimbe makaburi, kila umuonaye amelala, amelala, kitu cha kusikitisha eh? Ndani ya nyumba imekuwa watoto wa kiume badili asubuhi kuamka kwenda kutafuta riziki zao, wao wanalala. Ikifika saa 6, ma chai, ma wali wangu wapi? Kujitafutia imekuwa ni shida, nimeshida sana. Alafu sasa waume zetu ndani ya majumba, majukumu yamekuwa magumu sana. Mtu kwanza anafikiria anunue muguka ndo baadaye aje atafute kula. Mtu kwanza afikiria anunue muguka ndo baadaye aje amstareshe mke wake. Mtu kwanza afikiria anunue muguka ndo baadaye atoe fizi ya mwanawe. Mtu kwanza afikiria anunue muguka. Twaelekea wapi ummati Muhammadi? Twaelekea wapi kama jamii? Twaelekea wapi kama mamama? Nataka wale wamama walosema watoto wao wanawasomesha kwa ajili ya muguka, leo twawataka hapa tuambie athari zetu za muguka. Hatutaki muguka Mombasa.
Kijana mmoja tu, kijana mwisho. Mogoka! Mogoka!
Ora, Mogoka, ora, Mogoka, ora. Salamu alaikum. Kwa majina naitwa Abu Bakar. Mogoka bana umetuharibu hapa pwani. Mogoka umetufanya tumeingia uvivu wa kufanya kazi. Mogoka umetumaliza nguvu. Tunavyoniona sina bibi, sina demu, hata kukulisha mwanamke imenishinda sababu mogoka. Ukiamka ukipata kibarua, ile pesa yote wafikiria Mmeru kule. Sijui ameturoga, sijui ametufanya nini. Hatufanyi makazi, hatujielewi. Eh? Hata simu yenyewe zaenda karahani, ukikosa pesa uchukue mogoka kwa Mmeru. Shaona sasa? Sasa inaturegesha nyuma hapa kwani tunataka tulete viazi, mchele, mabiriani, hayo ndo tunataka sisi. Mwenyezi Mungu bana, twamshukuru kwa yote aliyotufanyia. Na hatutaki mogoka tena, polisi wawe serious kila mahali. Hatutaki wachukue hongo wala nini. Mtu akishikwa na mogoka ashikwe ndani na fine iwe juu. Shukrani.
Uko tayari kwenda kwa rehabilitation?
Tuko tayari.
Aliwacha huyu.
Huyo aliyewacha.
Huyu hapo, huyu hapo.
Mwathiriwa mwingine.
Ah, pole pole.
Mwathiriwa mwingine ambaye
Assalamu alaikum and shalom. I would like to start by saying our governor is doing the right deed. Our governor is setting the pace and the national government should take responsibility. They should appoint a task force and make sure they do research and see the effects that Muguka has caused in the coastal region and see what chemical components are within Muguka that are affecting our people. Second, Muguka is one of the factors that has really affected education in Mombasa. When you do your research, you will find out that since 2022, 2023, the education sector has had a negative decline. Over 70% of the population that are in high schools are getting D plus and below. And this is mainly because of such drugs. We ask the national government to support this agenda and to follow suit, to follow 001, because this is the right move for our society. Let us take charge as a society as well. We as the people have come out to support our governor because he is doing the right deed. Na governor, usichoke. Continue with that same pace. Asante.
Asanteni sana. Bismillah rahmani rahim. Na yangu ni kuhusu waathiriwa, yangu ni kuhusu waathiriwa wa mogoka na vile vile watumizi. Kitu ambacho ningependa jamii kwa sasa tutie maanani ni kwamba wale waathiriwa mogoka kwa sasa wako katika shida kubwa sana kiafya na kimatibabu. Vile vile watakuwa ni watu ambao wako na matatizo makubwa sana kwa sababu ya ukosefu wa mogoka. Lazima tuweze kuelewa kwamba tabia zao kwa sasa zitaweza kubadilika, watakuwa na hasira nyingi sana wao wana watumizi, na wale ambao wamekuwa wakiuza vile vile watakuwa kwenye hasira kubwa sana kwa sababu ya hasara mabiashara yao. Tunaomba jamii ya watu wa Mombasa na watu wa Kilifi tuweze kuwaelewa ndugu zetu hawa walioathirika, wale wanaouza na wale waliokuwa wakiuziwa. Tuhakikishe kwamba wameathirika kwa biashara na wameathirika kwa kukosa. Kwa fupi, kwa sasa jambo la hasira litakuwa liko juu sana. Vile vile jambo la kukosa pesa kwa wale wafanyabiashara litakuwa ni la muhimu sana. Kwa hivyo tunaomba tuwe na hadhari na hawa tusiwakosee, Na vile vile jamii lazima isimame kuhakikisha kwamba wenye matatizo ya ziada watapelekwa katika maabara, mahospitali ya kaunti ambao tumeambiwa na gavana yako tayari kusaidiana nao. Vile vile mashirika ya kijamii ambao wanahusika na watu wa mihadarati, tuko chonjo kusaidiana na wale waathiriwa ambao watahitaji usaidizi. Asanteni sana. Thank you.